Hii ni Promise Show. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo kama kawaida. Ndani ya Promise Show bwana, leo tutaanza na mtoto wa kike. Tutamzungumzia mtoto wa kike, nini anapenda na nini apendi, kitu gani uweze kudumisha upendo wako au kudumisha mapenzi yako kwa mtoto wa kike. Unajua mtoto wa kike bwana, kuna vitu ambavyo asilimia kubwa sana kama utakuwa unaenda naye sawa, basi unahisi hautohangaika sana katika mahusiano yako. Kuna vitu ambavyo vya msingi sana unahitajika wewe kama mtoto wa kiume kuweza kuvijua ili uweze kuenjoy katika maisha na mapenzi yako. Vitu gani basi vya msingi? Mtoto wa kike, cha kwanza, hapendi kitu kinachoitwa uongo. Mara 10 kabisa uweze kumwambia ukweli kuliko kumwambia uongo, ingawa watu wamekremu kwamba ili mahusiano yaweze kuwa mazuri basi mtoto wa kike anatakiwa aweze kuongopewa. Hapo itakuwa umebugi. Kwa sababu gani? Katika uongo ambao unaotumia, ipo siku moja tu mwanamke atagundua, basi ataweza kushusha asilimia. Unajua mtoto wa kike wakati unavoanza naye kufanya mahusiano, cha kwanza atakugea asilimia 30 za upendo kwake kuja kwako. Baadaye itafikia atakugea asilimia 50, alafu baadaye atakuja atakugea asilimia 40, kwa hiyo kwa asilimia 90. Sasa kuna wakati mgumu sana hapo kuweza kuzipata zile 10 uweze kupata 100. Lakini sasa angalia ubaya wake, mwanamke huyo huyo pindi tu utapomkosea katika zile 90 atashusha 80 afu atabakisha 10 tu. Sasa ogopa sana mwanamke ambaye yule ambaye anayeshusha 80 na kubaki 10, kwa sababu pale tena kutakuwa hakuna upendo. Ni jinsi gani unaweza kuishi katika mahusiano ya kuenjoy sana ukiwa na mpenzi wako? Kwamba kuwa na tabia ya kumsifia mpenzi wako, kwamba inawezekana siku hiyo amevaa, basi jaribu kumsifia hata kidogo kwamba leo mpenzi umependeza kwa nguo uliovaa au kwa nywele ambazo ulizosuka, umekuwa vizuri. Vile vile jijengee utaratibu wa kumchukulia zawadi hata ya bei rahisi tu kwa wiki au kwa mwezi, hata mara moja. Hiko ni kitu ambacho kitamfanya mtoto wa kike au mpenzi wako aweze kujisikia vizuri. Vile vile kuwa na tabia ya kumpigia simu mara kwa mara kwa siku. Jitahidi basi uweze kumpigia simu hata mara 5 au kama uwezi hata mara 3. Na unapompigia simu jitahidi swali ambalo la mwisho umwambie kwamba take care. Huwa anapenda sana hilo neno kwa sababu linakuwa linawafariji. Lakini kuna baadhi ya wanaume au watoto wa kiume kwamba mpenzi wake yeye ataanza kumpigia simu pale pindi siku ana promise ya kukutana naye, basi hapo ndio simu zitakuwa haziishi. Umeshatoka nyumbani, umeshatoka, upo sehemu gani, umeshapanda gari, uko wapi, mbona upatikane, ujibu message. Hapo ndio tunapofeli. Lakini kwamba ukiwa na tabia ya kumpigia simu mpenzi wako kila wakati, nafikiri atakuwa anajisikia vizuri. Pia vile vile kama ana ndugu, jitahidi kuwapenda sana wale ndugu zake, basi itakuwa hapo ni kitu ambacho utakuwa umemteka sana mtoto wa kike. Ogopa sana mtoto wa kike yule ambaye siku anakuja kudondosha chozi alafu wewe ndio umesababisha chozi hilo liweze kudondoka, itakuwa umemkosa. Bana, naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, na hii ni Promise Show.